Hapo hapo ndio hiyo. Ah, hapo hapo si wanachezesha hivi. Sogezaga, mbona usogeze mbele? Msogeze mbele hivi.
Inatosha. Magoti hapo mlandi mwisho.
Majembe hayo.
Jembe iko moja.
James kuta na jembe, James kuta na jembe, ndipo utaumiza wenzio ndani.
Mwaka 60.
Rudisha na stendi. Huo kwenye kichwa huo mwili. Haya basi hapo bwana. Sasa tawanya. Wewe bado hata mbao, wewe una haraka wewe.
Ngoja.
Chota wana ndugu, chota mchanga wana ndugu, weka mchanga. Wana ndugu, chota mchanga weka hapo. Weka mchanga hapo. Wana ndugu.
Wanandugu kuweka mchanga,
Weka wana ndugu, weka wana ndugu, weka wana ndugu mchanga.
wanandugu kuweka mchanga.
Weka mchanga wana ndugu. Weka wana ndugu, weka mchanga.
Ya mesha.
Nikupe jembe. Sida nikupe jembe.
Upa watakaa kule. Oba.
Kweli watu wamevurugwa.
Ya kwangu.
Hivyo hivyo kiruka.
Hauna vumbi
Hapo hapo.
Ndio madau.
Awe Fred unausha mno basi.
Kwege bila kwege.
Ngoja.
Yaani mlandi umeanza uvivu. Mchanga wote unatakiwa uende Sasa unatakiwa uende kule unakusanya.
Mradi mchanga. Sio ya kinyongo.
Piga udongo uende chini. Si. Unaogopa. Si. Huyu msela apigwe kisela.
Ya Mwangata vyote vinanini?
Kwa pamoja hapa.
Jamani, tusikilizane kidogo. Utaratibu huku unaendelea.
Hata mtu hata msalaba katikati.
Mwenyekiti uje. Baba ya ndugu na serikali ya mtaa, tunapenda kuwashukuru wote ambao mmejumuika kwa ajili ya kumstiri marehemu. Kiweza kumtaja moja moja hapa, naona tuko wengi sana ambao tumejumuika hapa. Lakini pia hata watu waliojitoa kwa ajili ya usafiri, fedha pamoja na muda wenu wa kazi mmewacha ili kuja kumstiri marehemu hapa. Lakini pamoja na hayo yote, najua kwamba tulikuwa tumekosa kiongozi wa dini wa kuja kutuongozea ibada hapa. Lakini hilo sio kazi yetu. Sisi tunachoshukuru kwa sababu tumeshamzika marehemu, tunashukuru hilo. Lakini tumeambiwa kwamba kuna mataji. Haya mataji tutampa baba wa marehemu na mama wa marehemu kama yupo. Lakini mengine yote tutaomba ndugu ndio waweke mataji hapa. Ndugu. Najua wote ni ndugu, lakini tuna ndugu wale wakina Mgongolo na ndugu zao wengine wote. Tunataka waje wazunguke kaburi waweze kuweka mataji yao hapa. Sisi tumeelewana hilo? Lakini pia tuna taji lingine ambalo tunasema kwamba mwakilishi kutoka machinjioni ambako kijana alikuwa anafanya kazi ndio naye ataweka. Sawa? Na mheshimiwa diwani wetu. Mengine yote mtaweka ndugu. Sawa?
Anze Father Boy kwanza.
Faza yule kule.
Kwanza mwe mna subira. Mbona mnakuwa hamna?
Faza si yule kule.
Tunaomba kwanza aanze na baba kwanza. Kama
Lete moja moja.
wewe mbona una haraka?
Nampa huyu.
Wewe kaa pale. Ndio maana mnazabwaga makofi. Subiri mbona utaratibu. Tunaomba baba aanze kuweka mataji.
Umpambe mtoto maua, ae maua, uni tena maua, ae maua.
Wewe nasema.
Umpambe mtoto maua,
Basi achia.
Acha hapo.
ae maua, uni tena
Kwa niaba ya mamake, kwa sababu mamake tumeambiwa anaumwa, aje aweke mamake mdogo.
Umpambe mtoto maua,
Wako wote.
Ah, mshike
ae maua, uni tena maua, ae maua.
Ngoja wapite hivi sasa hivi.
Sasa dada zake si wapo nao wao wapo wapo.
Umpambe mtoto maua, ae maua, uni tena maua, ae maua.
Lakini baada ya kuweka hao baba na mama, naomba tuweke mwakilishi kutoka machinjoni.
Umpambe,
Dada zake tumeshasema hivi ndugu. Subiri.
Sasa ndugu
Sawa. Mbona mnaweka haraka? Hebu subiri wewe dada.
Ngoja ngoja.
Wewe dada.
Batista, acha tuendelee.
dada zake
Naomba kwanza tuna utaratibu wetu na sisi tunahitaji kufanya. Nyie mkiwa mna haraka mnakuwa mnashindwa kuwaeleweni. Tumesema kutoka machinjoni mweke. Naomba tumweke aweke mheshimiwa diwani.
umpambe mtoto maua, ae maua, umuni tena maua, ae maua.
Kwa niaba ya serikali ya mtaa tunaomba mmoja aweke.
Umpambe kaka maua,
Kaka Ibadi
Wewe
umuni tena maua, ae maua.
Baada ya kusema haya machache, tunaomba sasa ndugu ndio waweke kwa pamoja. Tunataka tupate picha kwa pamoja, lakini pia wazunguke hili kaburi.
Wazunguke kaburi hilo kwa pamoja.
mtaitwa ndugu kwanza.
Ndugu, sawa? Tunaomba mzunguke kaburi. Si nyie ndio hamna muogopa ndugu yenu marehemu. Wewe sorry, jamani tumesema tunataka picha ya pamoja kama ndugu.
Wewe majirani, majirani. Ah, subiri. Ngoja ni majirani bado. Mtashindwa ya kuweka. Sikilizeni ratiba.
Nyinyi ndugu, tumesema ndugu.
Tumesema ndugu kama ndugu haya.
Kwa hiyo nyie kama mnakielewa majirani hapo mtajiona. Tunaomba tuwaambie ndugu. Hao ndio ndugu wao ambao umeweka. Na nyinyi ndio ndugu zake. Jamani nimesema ndugu.
Ndugu ndio.
Jamani mbona mna haraka? Nimesema hivi ndugu. Haya, pamoja kusema kwamba tumeshafanya haya yote. Na nyinyi ndio ndugu wa marehemu, si ndio? Mnajua kwamba huyu marehemu amepata shida sana. Na huyu mzee amepata tabu sana kuhusu huyu marehemu. Huyu marehemu alikuwa anakosa chakula, alikosa huduma, na nyinyi ndugu zake mpo. Saa hizi amekufa, mnakimbilia kuja kuweka mataji. Si ndio? Ndio kazi yenu. Hamna mama yake anaumwa. Nyinyi ndugu zake mko hapa na tunasema hapa mbele ya kaburi, nyinyi mmefanya makosa na nyinyi ndio mliomuua. Kiuhalisia huko hivyo. Nyinyi leo mzee anahangaika ndugu wa kumsaidia kumtibu mgonjwa.
Hayupo hata mmoja ambaye anajitokeza. Leo amekufa, mnakimbilia kuja kuweka makaburini mataji.
Uko sahihi ndugu yangu, uko sahihi kabisa, uko sahihi.
Kweli nyinyi watu ni wabaya sana. Mimi niseme la kweli. Ninyi mmefanya vibaya na mnastahili kila adhabu, yani mpate tu.
Alikuwa anapenda ungombe jumuisha kabisa.
Kwa sababu hamwezekani nyinyi mfurahie leo kuja kuweka mataji wakati anaumwa hamtaki kuja kumsaidia mzee. Mzee anahangaika, ana baba, ana watoto, ana wakwe zake, ana dada yake, ana kaka zake, ana mke hapa. Lakini leo hamna kitu hapa. Saa hizi mnakimbilia kuweka mataji.
Huruma Matachi.
Kwa hiyo huyu atibiwe na mataji. Vitu vingine ni aibu kabisa. Pamoja kwa mzee wenu alikuwa ana matatizo, lakini huwezi kumtupa kwenye matatizo jamani. Mtu anahangaika. Mimi mwenyewe nimeshuhudia anahangaika kwa ndugu zake. Sisi tumehangaika kwa ndugu zake, tunapigia simu, wanamkataa ndugu yao, wanasema hawamfahamu.
Au
Wengine wanasema wako Dar es Salaam.
Wamesema hivi hivi.
Kiukweli jamani, mnachokifanya ni sio kitu kizuri sana. Leo amekufa mnakimbilia. Mngetuachia kama serikali tufanye wenyewe.
sahihi kabisa.
Mimi nawaambia yeye kwa sababu nimechukizwa, lakini nyinyi watu hamfai hata kidogo. Mnapenda ndugu wenye fedha.
Naam.
Huyu mzee angekuwa na hela, ana magari, ana nyumba pale, mngesema mjomba, bibi, babu, si shangazi, nani wako hapa leo. Lakini kwa sababu maskini hana kitu, mzee wa watu leo anamlaza mtoto wake hapa, ana ndugu zake wengi, tunawafahamu akina Mgongolwa wengi na wana uwezo. Mzee huyu kijana amezikwa tu leo, tunasema kama ametupwa. Ni serikali tu imefanya mtaani hapa. Tunawashukuru viongozi wetu waliotuhamasisha pamoja na serikali ya Isoka ambao wametusaidia hata siku kuweza kufanikisha hapa. Lakini wana ndugu hao. Mimi kwa kusema hayo, naomba mheshimiwa diwani nikukaribishe uweze kumaliza na kwako, afu mwisho wa siku tutawanyike.
Majirani.
Anamaliza diwani.
Tumsifu Yesu Kristo. Wa salamu aleikum. Ndugu zangu, maneno ambayo serikali inazungumza hapa yasiwe tu kwa ndugu wa marehemu huyu Wilbert. Sisi kwa utamaduni wetu wa Tanzania wote hatujawahi kuwa na utamaduni wa kutokuhudumiana, hatujawahi. Na ndio maana unaweza ukashangaa mtu amegongwa barabarani, mtu mwingine tu analia. Ulaya haya mambo hamna, unagongwa hapo anapita kama vile imegongwa mbwa. Lakini sisi akipata mtu zama barabarani, wote mnashuhudiaga hapo, likitokea tukio tu barabarani utakuta ghafla watu wamejaa. Maana yake tuna tabia ya kuhurumiana, tuna tabia ya kupendana bila kujali madhaifu yetu. Ninyi wote katika umri wenu huu hamjawahi kuona mtu amefariki alafu akaachwa pale anaoza kama umbwa. Toka unaumbwa hilo tukio hujawahi kuliona. Hii ni ishara kwamba wabaya na wema wakishafikia level ya kifo wanahesabika kuwa ni wema. Mimi nilikuwa natazama hapa nashangaa jopo la watu wanaokuja kujaa hapa kujitambulisha kama ndugu, ili hali historia niliyoipata ya marehemu Wilbert inasikitisha sana. Yaani kama ni uchawi, yani nyinyi mmeubeba uchawi original, na ni wanafiki na wambea. Ni aheri hiyo roho yenu ya husuda mngekaa nayo na wala msingejitokeza, ijulikane huyu bwana hana mtu. Muwe mmemwadhibu toka alivyokuwa mzima, mmemwadhibu mpaka alipokufa. Sasa mkija mnatoa disango ngolo hapa, wakati huyu mtu alimeumwa kwa muda mrefu, amekosa chakula kwa muda mrefu, na hata msiinuke mkaiambia serikali kwamba jamani, kuna mtu huyu sisi tunashindwa, mtusaidie kama serikali. Mmekaa kimya. Jambo hili serikali haiwezi kulifumbia macho hata kidogo. Kadri tunavyozidi kuwa wavumilivu, iko siku tutafanya maamuzi magumu. Mtu ambaye ameshindwa kumhudumia ndugu yake mpaka anapotea na ikadhihirika hivyo, tunamweka hapa ni kuchalaza mboko. Mtu ambaye hatoki kwenye misiba ya watu wengine, maana kuna tuhuma hapa, siai umagimu vembo, hatoki kwenye vilio, hatoki kwenye vilio. Wako watu hawachangii, Wako watu kwenye misiba ni wazito, wako watu muda wote wanajiona kuwa wako bize. Ndugu zangu, swala la kumhifadhi maiti ni swala la kibiblia na ni swala la kikurani, na wala huwezi ukazika mtu hapa mtu akasema tunakushukuru sana kwa kuzika mtu. Ni wajibu wa kila binadamu kumhifadhi mtu katika staa kwenye nyumba hii, ni wajibu na ni lazima na ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunaendelea kuwa wavumilivu na tunaendelea kulijadili jambo hili. Tutakuja kulipitisha siku moja amuzi gumu. Mtu ambaye hatoki kwenye msiba tunamfuata nyumbani kwake na serikali, analetwa kwenye msiba, halafu tunamhoji, tunamwambia msiba fulani hukuwepo, msiba fulani madaftari tunayo ya serikali. Ni viboko kwa kwenda mbele. Nawaambieni kabisa, jambo linasikitisha sana. Huyu ni binadamu, tumeishi naye huyu. Sasa inakuwaje tunakuja watu wawili hapa?
Msemaje sasa?
Ili muone kuwa maiti ni za muhimu, ili muone kama maiti ni za muhimu. Tazamani katika Biblia, Yesu Kristo alivyozikwa siku ile ya Ijumaa Kuu.
Sasa usizungumze wasikie.
Jumatatu ndugu zake walienda makaburini ili wakatazame kaburi. Ndio maana tunaheshimu sana wenzetu waliolala hapa. Kama hata watangulizi wetu walifanya jambo hilo, sisi ni nani tusije kufanya jambo hilo?
Sasa tamkaga wasikie watu.
Sasa nikusihi na mzee wangu mzee Mgongolwa, maana tusiposema tutakuwa na wewe Mgongolwa tunakufuga.
Lakini mnaingilia maamuzi sio yenu. Sawa?
Malalamiko yaliyopo kwa ndugu zako, wanasema wamekususa kwa sababu wewe huwa hutokezi kwenye shida za ndugu zako. Mara kadhaa misiba imetokea vijijini kwenu huko, huendi mzee Mgongolwa. Kama serikali, na sisi tunakuonya mbele ya umati huu, rekebisha tabia, vumuvina neno wewe vumuvaa.
Na aseme kuanzia hapo.
Yaani unapaswa kuomba msamaha pamoja na makosa waliotumia ndugu zako ya kukuhukumu kwa kutomhudumia ndugu aliye na matatizo. Tunasema wamefanya makosa. Huwa mtu akikosea tunamhudumia, tunamsaidia, tunampa chakula, ndipo akishashiba tunamwambia kwamba bwana umeshiba yeye, lakini bwana kuna ulu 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 ulu. Sisi hatuishi hivyo. Kwa mzee wangu mzee Mgongolwa hapa leo tunaona hii ndio nafasi ya pekee kukuambia, maana tukikwambia tutakuwa tumepona sisi nafsi zetu, na wewe utakuwa umepona, utakuwa mtu mwema. Pe munu muvina tutia tukutoe maganza. Tunakwambia maneno na tunajua utakuwa umesikia. Humage mfivembo, tokeza kwenye shida za wenzako,
Tena ndugu zake, yani
tena ndugu zako, na hata kama sio ndugu, Mwangata sisi ni ndugu. Ndio maana unaona wewe ulipata matatizo tumekimbilia. Tunapata mwingine naye tunakimbilia. Nini? Sisi ni ndugu. Tuna nywele zile zile, tuna ngozi ile ile, ni wa rangi ile ile, wote ni Waafrika, wote ni Watanzania, kangitu wahe. Tulio asilimia kubwa hapa. Mgongolwa, jambo hili naomba ulisikie, lakini nitakupa nafasi na wewe uwe una la kusema ili uponye nyoyo za ndugu zako tuliowatukana hapa hawa. Maana tunaweza tukawa wakati watu tumewatukana umekuwa umewasababishia. Lakini nawasihi ndugu zangu tuliopo hapa, ukishasikia mahala uwe humage mara moja, sababu jambo hili halina mwenye nalo, jambo hili halina bajeti. Huwezi ukasema sasa mimi nimetenga fedha hii ya nikifa, mimi nimechimba kaburi hili nikifa mniweke. Hakuna mtu anafanya maneno hayo. Lina kufika ukiwa huna hata 100. Mgonjwa atakao tolewa hospitali, apelekwe mochwari, ana masanduku, ana masanda, ana mablanketi, kuna kumleta, kuna kuweka pale si watu wapate chakula. Hutaweza ukiwa peke yako. Na kivivembo kitaki kisito kweli. Lakini tunapata faraja tunapoungana na kuwa kitu kimoja. Na waombeni wana Mwangata, kwa umoja wetu tuendelee kuwa na tabia hiyo. Na wale wasio na tabia ya kuhudhuria misibani, mwenyekiti tunaye, wajumbe wa serikali tunao, wapenyezeni hizi habari, sisi tutawashika tu, tutawashika tu. Baada maneno haya, ndugu yangu mzee Mgongolwa, najua umesikia vizuri, kwa nia nzuri na kwa nia njema. Hatukuhukumu, lakini tunataka tuzungumze, tuponyane. Sema neno na tukusikie.
Hii ni makosa tu. Asante sana kunisikia mtoto wangu.
muombe radhi ndugu zako.
Haya, waambie ndugu zako makosa waliokutuhumu.
Jameni, makosa tu jameni, mpenzi.
Anasema makosa, anaomba msamehe, ni makosa.
Anasema kwa sauti yake ikiwa ni ndogo, anasema ni makosa aliyokuwa nayo, anaomba mumsamehe. Kama wanandugu mko radhi, anaomba mumuwie radhi, ni mkosaji.
Kaka wa nani?
Familia imemsamehe, ila tunaomba tuendelee kuwa tuna ushirikiano kwa sababu bado ana watoto wengine wapo hawa, lakini yupo huyu, yupo huyu na mwingine Muislamu nyumbani watoto. Vile vile mke wake bado mzima, anaumwa muda mrefu, hajawahi kwenda kumuona, na huku akatangaza dada yetu amekufa, akaanza kukusanya michango. Tunaomba hilo asiendelee kufanya hivyo, tunaomba tushirikiane kumuuguza yule mgonjwa, na waliowaomba michango wapo hata hapa.
Maana
Tunaomba uombe samahani, yaani sisi tumetuuzi sana.
Kwa sababu wamekuonea huruma. Kwa hiyo
Sio amekukomeka, sio wewe uli.
Tumesema hivi kwa niaba ya serikali ya mtaa nashukuru na mmeshuhudia kwamba tumewaonya upande wa Mgongolwa, tumewaonya pamoja na Mgongolwa mwenyewe, tabia ya kuziliana sio nzuri. Yeye amewakoseeni, lakini msimhukumu kwenye habari ya maradhi. Hilo ni jambo ambalo sio jema sana. Lakini pia hata yeye kwa niaba ya Tuya kwamba tunaishi naye kwenye mtaa, na hili lililotokea nafikiri atakuwa amejifunza kwake, na kama hajajifunza, serikali yetu ya mtaa anaijua vizuri, tutamfuata, tutamhamasisha na atakuwa anatoka kwenye msiba. Lakini msiishie hapo, mkiona kuna shida zaidi ya mzee Mgongolwa, sehemu anaishi kuna serikali, mleteni kwetu, tutamshauri, tutamhamasisha na pia atakuwa anajumuika na nyie kuliko kubaki hivi, kwa sababu mimi naamini leo amekufa mwanae, kesho na kesho anaweza kaumwa yeye, afu mkamwacha tena. Kwa kweli itakuwa ni tabia mbaya.
Na tusisitize ndugu mwenyekiti, wanasema mke wake yuko wapi?
Anaumwa, yuko Kitayawa.
Anaumwa muda mrefu.
Mzee Kitayawa unakufahamu?
Kwenda kumuona.
Na mkeo yuko Kitayawa.
Naelewa mwenyekiti. Mke wangu mimi tulikuwa pamoja hapa pamoja. Akaondoka akaniacha huyu marehemu mgonjwa. Akasema yeye anaenda kwenye nyumbani kwa baba yake. Mimi akaniachia mgonjwa. Wakawa wananisaidia watu tu watakoroga uji. Mke wangu ameenda nyumbani. Amesema mimi naenda kwa baba. Mpaka leo hajarudi haja nisaidie marehemu. Marehemu huyo ameugua mara tatu. Niko peke yangu. Na mengine naye sikielewi.
Usizungumze.
Sasa sisi tumesema hivi ajieleze tu, lakini
Nani? Sikiliza wewe, nyamaza kimya.
Samahani yaishe, tutanyumbisha mambo yatakuwa mengi. Yaani aseme tu samahani, abadilike kuanzia leo, tuwe pamoja, si wenyewe tunampenda kwa sababu yeye watoto wetu hawa hapa.
Wewe sema tu naomba samahani, umebadilika sasa hivi utaenda kumuona mgonjwa na mwisho siku tena.
Aliondoka yeye mwenyewe.
Sawa.
Nakosaga.
Halo, naomba na nyongeza.
Mwenyekiti.
Yaani hao wakisikia tatizo la kuhusu ukoo huo wa kina Mgongolwa, wao wanamwambia yeye akikataa anatoa kwenye uongozi. Maana mkiwa hamtoi hilo, ina maana yule atakuwa anatuhumiwa hivyo hivyo.
Sasa wewe ukifanya utaratibu sasa, kwa sababu uko peke yako, tafuta kanauli na uenda unaweza kwa serikali kukusaidia, uende ukamuone mkeo, ukamjulie hali anaendeleaje, na ukamchukue mkeo ukae naye. Anakaje mke wako kwa wazazi wake?
Watoto wangu ndio wanaenda naye nyumbani.
Sio sheria.
Ndio hataki sasa kama hivi mnavyosikia.
Basi tushamwambia.
Hapo yameisha.
Mimi nasema hivi. Sawa, yaliyozungumzwa yamezungumzwa mengi. Ndugu nao mmewasikia wamezungumza. Tuko msibani sasa. Kwa hiyo mzee Mgongolwa anatakiwa aseme tu karibu nyumbani ndugu, tuendelee
Tumalize, tuendelee kuomboleza salama. Hiyo ndio vizuri.
Haya, hii tushasema, lakini baada ya kufanya hayo yote tunasema tunawashukuru kwa niaba ya serikali, tunaomba tuwe msiba tumemalizia hapa, lakini wale waliochimba hapa chakula kimeandaliwa nyumbani, karibuni nyumbani kwa ajili ya chakula. Ndugu na jamaa, asanteni sana.
Tunasema asante na nyinyi kwa kutushiriki. Mavembo.
Hiyo
Jirani mlisahau.